Apendeza, apendeza, apendeza.
Tunachotakiwa ni kujiamini kwamba tunaweza. Tunachotakiwa ni kufanya nini?
Kujiamini.
Kwamba tunaweza. Sisi ni washindi. Sisi tunaweza. Hilo ndo jambo la msingi, kwa sababu huwezi kufikia ndoto yako kama hujiamini. Leo Mama Samia ni rais kwa sababu anajiamini. Leo Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, ni waziri kwa sababu anajiamini, ana ile confidence ya kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo na nyie mjiamini, muwe na nidhamu, mwasikilize walimu vizuri wanasemaje, mzingatie lile lengo lililowaleta. Tunaazimia mambo gani? Tunaazimia mambo kama mawili matatu ambayo tayari hata hapa tayari ameshasema. La kwanza kabisa, kuelekea sikukuu ya wanawake duniani, sisi wanafunzi wa Unyahati tunaazimia kusoma kwa bidii. Na sisi ambao tuko form 4 tunaazimia kwamba division 1 what? Jamani, si inawezekana? Mbona mnaongea kwa uoga uoga? Si inawezekana? Tupambane, inawezekana. Lakini azimio la pili tunaazimia kuepuka vishawishi, kuvikataa kwa nguvu zote vishawishi vya aina yoyote ile. Tunaepuka nini? Tunavikataa kwa nguvu zote zile. Ya tatu, kujiamini na kuzingatia nidhamu. Kwa hiyo haya maazimio matatu ninawapa nyie muendelee kuyachakata, muendelee kujitafakari, muendelee kufanya tathmini mbalimbali, ili sasa tunapotoka hapa na siku nyingine zinazoendelea, kweli wakisema jamani, wale wanafunzi wa Unyahati wale, mimi nimetoka Unyahati sekondari, tunasema kweli alikujaga siku hiyo mbunge, kulikuwa ni sikukuu ya wanawake, akawa amezungumza nao, wakatoa maazimio na yale maazimio yakawa yamefanyiwa kazi. Unyahati oye! Unyahati hai hoi! Jamani, nawashukuruni sana. Ninaomba muende mkawasalimie wazazi, muwaambie kwamba mbunge Aysharose alifika pale na nawapenda sana. Nitakuja wakati mwingine Mungu akipenda, tuombeane uzima na tuwasikilize sana walimu. Kidogo changu nilichokuwa nacho angalau nikitumie ninunue hizi pedi chache. Ni matumaini yangu kwamba kwa wale ambao watakuwa wamekwama kabisa au wanashindwa kabisa, na mimi sitaki yoyote yule ashindwe kuja shule, basi mtakuwa mnakuja shuleni, nitawakabidhi hapa walimu. Kwa hiyo walimu sasa wale watakuwa wanasaidia. Mimi najua walimu pia wanatambua wale ambao wanajua kwamba huyu, yani hata ule uwezo kabisa hata wa hicho kitambaa ambacho dadangu amesema hapa hana. Sawa eh? Lakini wakati mwingine pia kusema ni zimekuja tu chache. Tulikuwa tunaongea na dada hapa. Kuna mambo ambayo tayari tumeshajipanga, mipango mingi. Tunataka yani yoyote yule asikwame kwa sababu, asikwame kuja shule kwa sababu eti yuko katika siku zake. Hapana. Wote mje kusoma siku zote, tena mkiwa very comfortable. Uko darasani, unasikiliza vizuri, umekaa, unajiamini. Kunipenda kwangu msome kwa bidii. Yaani mkisema mnampenda Aysharose, mnampenda Mama Samia, someni kwa bidii. Sawa eh? Na mjiamini pia, uoga uoga muondoe.